Ndugu mtazamaji wa Masange TV, leo tumekutana na Sheikh Shaban Pembe na kuna mengi ambayo tunatakikana kujifunza, lakini leo tutaangalia katika muktadha wa mambo yanayoendelea Middle East, na pale kuna mambo mengi na mengi ambayo sisi tunahitaji kama jamii na Waislamu pia kuyajua. Kwanza kabla hatujaingia hapo, nimkaribishe shekhe atoe salamu, kisha baada ya hapo tutaendelea. Karibu shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Niaba. Sasa shekhe, kuna kadhia ambayo inaendelea Middle East kule.
Naam.
Hii ni kadhia ambayo kuna mambo mengi ambayo watu wanatakikana kujifunza. Kama wewe binafsi, ni mambo gani ambayo umejifunza na pia unaweza kuelekeza katika jamii?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwanza tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ihsani yake na mapenzi yake, ameweza kutukutanisha katika media yetu hii nzuri ya Masange TV.
Naam.
Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri wale wote ambao wanaisimamia, na iwe ni sababu ya kuufikisha mbele Uislamu.
Amin. Amin. Amin inshallah.
Na mimi nimefurahi kujumuika na nyinyi leo katika kipindi hiki pendwa kuweza kutoa mchango wangu, mawazo yangu kuhusiana na yale ambayo yanayoendelea Middle East. Na nirudi tu katika swali ambalo umeniuliza kwamba binafsi yangu nimejifunza nini katika yale ambayo yanayoendelea Middle East. Kikubwa nilichojifunza ni ile aya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa anasema, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Kuna makundi mangapi madogo yaliweza kupata ushindi dhidi ya makundi makubwa kwa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitazama yanayoendelea Middle East na ukitazama namna ambavyo taifa la Irani linapambana kwa udogo wake kukompea na mataifa ambayo anapambana nayo kwa maana ya Israeli na Marekani, utagundua wazi kwamba ni watu ambao wanapata msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala haupatikani isipokuwa pale ambapo watu wanapokuwa na ikhlas, wana ikhlasi, lakini pia wana imani ya kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anawaletea msaada. Kama unavyoona katika vita ya Badri, Waislamu walipigana wakiwa wachache na wakiwa wanyonge. Mwenyezi Mungu anasema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, tuliwanusuru nyinyi katika Badri, katika vita ya Badri, hali ya kuwa nyinyi mlikuwa ni wadhaifu wanyonge. Kwa hiyo Waislamu walikuwa ni wachache na wale makafiri walikuwa ni wengi, lakini kwa kuwa walikuwa na imani, walikuwa wana ikhlasi, Mwenyezi Mungu akawapa ushindi wale wachache na akawanusuru. Kwa hiyo ninachojifunza kikubwa kile ambacho kinaendelea Middle East ni kwamba watu wakiwa pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anawapa nusra, Mwenyezi Mungu anawapa ushindi, na ndicho ambacho kinatokea kwa ndugu zetu wa Iran kwamba ushindi ule wanaopata, nusra ile wanaoipata ni kwa sababu ni watu ambao wana imani ya sawasawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unaweza ukaona watoto, unaweza ukaona watu wazima, wazee, vikongwe, wanawake, vijana, kila mmoja anatoka mbele kuipambania nchi yake, kila mmoja anatoka mbele kuipigania ile kalima tauhidi ya la ilaha illa Allah. Wao wanaamini kwamba pale wanapigania Uislamu. Kwa hiyo kwa kuwa wao wanapigania Uislamu, Mwenyezi Mungu anawapa uwezo, anawapa nusra kwa sababu wana ikhlas na imani ya kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nilichojifunza ni kwamba watu wakiwa pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kamwe hawezi kuwaacha. Inapatikana ile maiyatullah, unapatikana ule upamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watu wakiwa na imani ya sawasawa, Mwenyezi Mungu hawezi kuwaacha, huwa anakuwa yuko pamoja nao. Tazama Yunus alayhi salam alipokuwa amemezwa kwenye tumbo la chewa, yeye aliamini kwamba hakuna kinachoweza kumnusuru pale isipokuwa ni kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akakaria yale maneno aliposema kwamba la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kwamba aliona hakuna nusra isipokuwa ni kujiegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini Mwenyezi Mungu alifanya baada ya pale?
Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala akamuokoa kutokana na mtihani ambao alikuwa anaupitia baada ya kujiegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tuseme mpaka hapa tulichojifunza kwamba wale watu kwa zile ikhlasi zao na ukweli wao, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwaacha.
Ewa. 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 Hawezi kuacha.
Na pia hata mtu yoyote ambaye akiwa na ukweli katika jambo lake, akimkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman yattaqillaha
Ewa, ewa. Mwenyezi Mungu atampa makhraja, yaj'al lahu makhraja. Ewa.
Tuseme sasa ni kwa wale Waislamu kule wameonyesha umoja wa aina hii. Je, kama Waislamu wengine ambao wako nje ya Irani na wao unawaelekezea ujumbe gani na wao wanajifunzaje?
Ninachoweza kuwafikishia ujumbe Waislamu wengine ambao wako nje ya Irani ni kwamba hakuna kitu ambacho kinachoweza kuwapa izza na sulta, uwezo, nguvu na mamlaka Waislamu isipokuwa lazima kuwe na wahda, umoja. Wahda ni kitu kikubwa sana, al-ittihad, umoja ni kitu kikubwa sana. Watu wakiwa wamoja ni rahisi sana kuweza kushinda kwenye jambo la aina yoyote. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipofika katika mji wa Madina aliwakuta watu wa Madina wakiwa hawaelewani, walikuwa wako tofauti tofauti, hawaelewani. Na Mtume jambo la kwanza alilolifanya pale aliwaunganisha kwanza wale wenyeji wa Madina, wale Aus na Khazraj. Wale walikuwa hawaelewani, walikuwa wanagombanishwa na Mayahudi. Unajua Mayahudi moja ya silaha yao kubwa wanayoitumia ni farriq tasud, divide and rule, wagawe watawale.
Tuseme ilianza kitambo
Ilianza kitambo sana. Kwa hiyo Mtume aliikuta pale Madina, aliwakuta wale Aus na Khazraj wanagombanishwa. Kwa hiyo Mtume alichokifanya akawaunganisha wale, akatengeneza umoja.
yani kama njia ambayo anatumia katika kuendeleza dawa yake.
Aiwa, kwa sababu ilikuwa haiwezekani Uislamu kusonga mbele na Uislamu kuwa na sulta au kuwa na izza kama wale Waislamu wenyewe wako lumwage lumwage hawaelewani. Ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo Mtume kwanza akawaunganisha wale wenyeji wa Madina, Aus na Khazraj. Alipowaunganisha wale, baadaye ndio akawaunganisha waliotoka Makka na wale wa Madina, lao likawa ni moja. Ndio ukisoma katika historia utaambiwa Mtume alipoingia katika mji wa Madina alifanya vitu vitatu. Jambo la kwanza, bana masjidahu sharif, Mtume alijenga msikiti, jambo la kwanza. Jambo la pili, akha baina almuhajirina wal ansar, Mtume akawaunganisha baina muhajirina na ansar. Jambo la tatu Mtume akafanya akajenga soko. Yani ilikuwa haiwezekani Uislamu kuwa na nguvu isipokuwa kwanza lazima watu waelewane. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa Waislamu ambao wako nje ya Irani kwamba wajue kwamba umoja ndio unaweza ukawafanya watu wakapata ushindi, na ili Waislamu wawe na nguvu duniani ni lazima lao liwe moja. Unaona wale watu wa Irani haina maana kuwa hawaelewani, lakini walipoona kuwa umoja wetu unaweza ukatuvusha, basi wameshikamana, lao limekuwa moja. Na leo unaona Irani wanaweza kuweza kushinda hii vita, wanaweza kufanikiwa katika mambo yao kwa sababu kuna al-ittihad, kuna wahda unaopatikana.
Sasa naamini hapa kuna kitu kikubwa ambacho tumejifunza. Lakini sasa turudi katika kidogo katika masala ya kama ya kisiasa ambayo lakini bado yanagusa upande wa dini.
Ndio.
Ukiangalia katika muktadha huu wa Irani na Magharibi au na Israeli hawa, je, unaona Irani inaweza ikafanikiwa katika hili? Na kama itafanikiwa siri ni nini? Na kama itafeli kitu gani kinachoweza kikafanya kwamba wakadondoka?
Kwa mtazamo wangu, kutokana na swali lako ambalo umeniuliza, ninavyoona Irani watashinda.
Watashinda inshallah.
Irani watashinda insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie hivyo.
Amin inshallah.
Watashinda kwa sababu watashinda ikiwa imani yao na ikhlasi yao itaendelea hivyo hivyo, kwamba hawatotetereka, watashinda. Na ikiwa watakuwa na subra, Mwenyezi Mungu ataendelea kuwa pamoja na wao, kwa sababu wanayopitia wa Iran ni mazito, ni magumu, sio jambo jepesi kama watu wanavyodhani. Sisi ambao tuko nje ya Iran tunashabikia, lakini wanaoyapitia wa Iran ni mazito. Kwa hiyo wakiweza kuwa na subra katika yale ambao wanayapitia, basi wataweza kushinda ile vita. Lakini subra yao ikiwa ni ndogo, basi inawezekana shetani akapita katikati yao, mwisho wa siku akashindwa ile vita. Lakini kimsingi ni kwamba kila aliyekuwa na subra katika mitihani, Mwenyezi Mungu alimpa uwezo, alimpa ushindi. Ukisoma wakina Ayub wa Ayuba Idh nada rabbahu anni massani yadhur wa anta arhamur rahimin, fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurrin. Kwa sababu alikuwa na subra, Mwenyezi Mungu akamponya mtihani wake wa maradhi. Kwa hiyo yeyote ambaye anayekuwa na subra, Mwenyezi Mungu lazima aje ampe ushindi katika ule mtihani wake aliokuwa nao. Kwa hiyo ikiwa Wairani watashikamana na imani ya kweli na ikhlas na wakawa na subra, watashinda. Lakini pia elewa ya kwamba Wairani walijiandaa na hii vita muda mrefu. Niliwahi kusema mahala pamoja kwamba toka 1989, so 1979, toka mapinduzi yanafanyika ya kwanza ya Irani kumuondoa Shah, Wairani walianza kujiandaa na hii vita. Kwa hiyo walijua kwamba sasa tumeingia katika vita.
Walijua
Kwa hiyo maandalizi yao yalianza muda mrefu. Kwa hiyo wana almost miaka 45 nao wanajiandaa na vita. Kwa hiyo Irani anaweza kupigana hii vita hata kwa miaka 30 anaweza kupigana kwa sababu alishajiandaa.
Tuseme hata ile kauli yao kwamba wanavyosema si bado tuna uwezo wa kupigana, si siasa bali ni kitu
Ni so propaganda. Ile sio propaganda, kwa sababu mimi najua kuwa vita inaendeshwa na propaganda. Ya, miongoni mwa silaha katika vita ni propaganda. Na Irani sio mtu wa kutumia propaganda. Unajua propaganda ni uongo. Ya, kwa hiyo Wairani wao sio watu wa kutumia propaganda, hawatumii uongo katika mambo yao. Wao wanachokiongea yani ni cha kweli kwamba wanaweza wakapigana hata kama ni miaka 10, wanaweza wakapigana kwa sababu ni watu wamejiandaa na vita miaka 45, kwa sababu wanajua baada ya mapinduzi maana yake tumetangaza uadui. Na ndio maana Irani ameishi kwenye vikwazo kwa muda wa miaka 40 na yupo kwenye vikwazo, lakini nchi yake inakwenda, watu wanapata scholarship za kwenda kusoma bure, watu wanaishi, watu wanasoma bure, si magesi bure, si vitu vingi ni bure. Sasa unajiuliza mtu ambaye yupo kwenye vikwazo anaweza, sababu alijua kwamba baada ya mapinduzi kinachofuatia mimi ni kuwekewa vikwazo.
lakini kwenye vikwazo.
Kwa hiyo mimi imani yangu inaniambia Irani atashinda ile vita, ima kwa kuingia maana kwenye bato, kwenye mapambano atashinda ile vita, ama kwa namna nyingine yoyote, lakini Irani atashinda ile vita.
Na ni faida gani ambayo inaweza ikapatikana kubwa kwa Irani ikishinda?
Faida inayoweza kupatikana kwa Irani kushinda, kwanza ni kuuthibitishia umma kwamba Mayahudi na washirika wake sio superpower katika ulimwengu. Yaani hii itakuja kuthibitishia dunia kwamba Mayahudi na washirika wao kwa maana ya Marekani sio superpower katika ulimwengu.
Tuseme hapo shekhe, walikuwa wanatudanganya, wanatulisha matango pori, wanasema
Tulikuwa tunawekewa zile movie za kina Chuck Norris, zile za kina Rambo na kina nani,
Hollywood wanasemaga.
Hollywood, zile movie za Hollywood unaonekana Marekani taifa fulani ambayo teknolojia wameendelea, lakini Irani atakuja kudhihirishia ulimwengu kwamba hawa sivyo walivyo. Kwa hiyo faida kubwa itakayopatikana kwa Irani kushinda hii vita ni kuja kuwa underrate Waisraeli na Wamarekani, kwamba wataonekana kwamba si lolote si chochote katika hii dunia.
Na inawezekana ikawa faida pia hata kwa mataifa mengine pia.
Of course sio kwa Waislamu peke yake, yani itakuwa ni faida kwa mataifa mengine pia, kwamba watajua kwamba hawa jamaa hawana lolote, kwa hiyo watawa underrate. Sasa hivi watu walikuwa wanajua Marekani taifa kubwa, teknolojia yake kubwa, lakini kwa vita inayoendelea Irani imethibitisha kwamba Marekani hawana teknolojia kubwa kumshinda hata Muirani.
Tuseme hata juzi hapa kuna ndege nasikia ambaye haiwezi ukaitrack ile, lakini unaona
Yani Irani ana mifumo ambayo inaweza kusense, yani inaweza kusense ndege inayokuja ambayo haionekani. Irani ana teknolojia hiyo.
ambapo Marekani walikuwa wanaamini hiyo teknolojia ni hali ya juu.
Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwa nayo, lakini Irani kumbe anayo. Kwa hiyo wakati ni ndege inakuja tayari mifumo yao ina sense na inaweza ikaifuata ile ndege popote inapokwenda, inaweza ikaifanya ikailipua. Kwa hiyo maana yake imekuja kuthibitishia dunia kwamba Marekani wako nyuma kiteknolojia kumshinda Mwirani. Mwirani yuko mbele, amemzidi.
Na kuna kitu hapo cha kujifunza ambacho kwamba hata ile kusema kwamba wao wana silaha za kutisha nini, tuseme ile ilikuwa ni wanaaminisha jamii kwamba ili watishe katika dunia waendelee kutawala.
Siku zote moja ya mbinu ya Mayahudi na watu wake na washirika wake, anapotaka kutawala dunia, moja ya silaha yake anayoitumia ni kuwatisha watu na kuwaaminisha watu kwamba yeye ni superpower.
Sema kama hivi anavyosema, nawapa masaa 48 mfunguo mlango huu.
Ile ni kuutisha, lakini kimsingi ni kwamba anajua kabisa kwamba hana uwezo wa kwenda kuivamia Iran na kwenda kuipiga. Hana uwezo. Mimi siku moja niliwahi kuzungumza na nilikuwa na balozi wa Iran baada ya kutokea kifo cha Ayatollah Ali Khamenei.
Ayatullah.
Baada ya kutokea kile kifo, siku 3, 4, 5 nakumbuka, baada kama siku ya 5 tuona kutoa pole kwa balozi wa Irani. Tulipoona kutoa pole kwa balozi wa Irani, kajaribu kumuuliza kwamba iwapo Marekani watakuja kuivamia Irani kupitia vikosi kwa maana ya vita ya ardhini, je, itakuwaje? Irani imejipanga kwa hivyo? Yaani balozi akanambia kwamba yani kabla ya Irani kuja kuivamia, kabla ya Marekani kuja kuivamia Irani, tuna askari almost 250,000 kwenye kikosi cha Hizbullah ambao watakuja kupambana na Wamarekani kabla hata askari wetu kuingia.
200,000.
200,000 na ananiambia 250,000. Ananiambia Hizbullah wana askari 250,000 ambao wako tayari Ardhini kuja kuingia kupambana na Wamarekani.
Ardhini.
Kwa hiyo anasema itakuwa ni vita ngumu na hawatoweza kushinda, na ikiwa ni vita ya juu pia hawatoweza kushinda.
Tuseme hapa inafikiana kumbe hata ile kauli ya rais wa Ufaransa aliyoongea kuhusu kwamba sasa hivi hatuwezi kuwalazimisha Irani kupitia nguvu wafungue ule mlango, bali diplomasia tunaweza tuka
Ya, na kinachoweza kufanyika ni mlango wa diplomasia, lakini kwa kusema kutumia nguvu itakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu Irani amejipanga. Yaani Ufaransa ameona kuwa Irani kajipanga na Mwingereza ameona kuwa Irani kajipanga, isipokuwa Trump ameingiza Marekani sehemu ambayo hawakufanya utafiti wa kutosha kuhusu Irani, na kimsingi ni kwamba yule ameshinikizwa na Mayahudi kuingia katika ile vita. Unajua Trump ni mfanyabiashara, hiyo moja lazima watu waelewe, lakini pia ni katika miongoni mwa watu ambao naye ana mafaili yake yale kwenye mafaili ya Epstein yale, naye ana mafaili yake hapo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana kashfa nyingi, ana skendo nyingi. Kwa hiyo hata namna alivyoingia kwenye hii vita, Congress ya Marekani haikukubali. Bunge la Marekani ilikuwa haijaidhinisha Marekani iingie katika vita, bali rais alikuwa ameingiza nchi katika vita. Kwa hiyo wenzake wanajua kabisa kwamba huwezi kwenda kutumia nguvu kwa Irani, athari yake itakuwa ni kubwa. Na kitu ambacho watu wengi hawajui, mimi nakiongea leo kwamba Irani sio kama ana nyuklia. Irani anayo nyuklia. Yaani watu wengi wanasema Irani kwamba, lakini Irani nyuklia anayo. Na option ya mwisho ya vita hii ya Marekani ya kupigana na Muirani, apige nyuklia Irani, na akipiga nadhani madhara yake yatakuwa ni makubwa zaidi. Hawatuamini yatakachokuja kutokea. Reaction ya Muirani itakuwa ni kubwa zaidi tofauti na watakayofanya Marekani,
Kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba kila anachofanyia, mfano akipigwa miundombinu naye anarudishia kule kule.
Na kitu ambacho watu wengi hawajui, Muirani ana ballistic missiles ya kutoka Irani mpaka Washington DC. Yani ana bomu inayoweza kuruka kilomita 15,000. Unajua kutoka Irani mpaka Marekani ni almost kilomita 9,000 kama 500 na Irani ana bomu la kutoka Tehran mpaka Washington, yani zaidi ya Marekani kilomita 15,000.
Japokuwa wao wanasema tuna kilomita 2,000 tu.
Irani yuko mbele kwa teknolojia, Sheikh. Na sasa hivi ndio wamezidi kuzalisha mabomu ya kutembea umbali mrefu, kwa sababu Ayatollah Ali Khamenei ndo alikuwa ni mtu ambaye kidogo alikuwa anazuia ile mipango, ile busara ilikuwa ipo juu na ule uchamungu wake. Lakini baada ya huu uvamizi kutokea, wale wanasayansi wa Irani wanazalisha vitu vya kwenda umbali mrefu, na ndio maana Mwingereza alipokubali kumkaribisha Marekani kutumia bezi yake, Irani alifanya majaribio haya mawili ya kutupa yani ballistic imekwenda mpaka kwenye kambi ya Mwingereza.
Karudisha zile mpaka
Ile ni salamu kwamba tunaweza kufika hapo. Sasa sio pale tu, yani ikitokea wakifanya lolote anaweza akapiga mpaka Marekani kwenyewe.
Ana uwezo huo, japokuwa yeye hajidhihirishi, yeye anaonyesha kwa vitendo.
Uwezo huo anao. Uwezo huo anao. Na Wairani sio waongeaji. Asili yao sio waongeaji. Hata ukisoma katika historia vita walizopigana huko nyuma, wao sio watu wa kuongea, wao ni watu wa kwenye field. Tuingie kwenye mapambano tupambane.
Tuseme kwa awamu hii, tuseme Trump hakufanya utafiti wa kutosha, alafu pia inawezekana kuna kitu ndio umesema alikuwa akiziba akifuta yani. Hiyo umesema kwenye mafaili ya nini ile?
Epstein, kuna mafaili ya Epstein. Ya, ni mafaili ambayo unajua hawa watu mashuhuri wana mambo wanafanya ya ajabu sana, ya kishetani. Unajua una maagano ya kishetani wanafanya, wana mambo ya ajabu, makashfa makubwa wanafanya, umefahamu? Sasa kuna kisiwa ambacho Watu walikuwa wanakwenda kufanya ushenzi. Ya sasa kule kuna makamera ambayo yalikuwa yamewekwa, watu wanafanya unyanyasaji wa kingono kwa watoto wadogo, umefahamu vizuri, watu wanacheza uchi. Kwa hiyo viongozi wakubwa walikuwa wanakwenda kule. Sasa yale mafaili watu wanayo. Wewe ukitaka kufanya jambo watu wanakuletea faili lako ile, bwana, unaona hiyo ulikuwa unamshika huyu, ulikuwa unacheza uchi, wewe mwenyewe ulikuwa umevaa uchi. Yaani unajua kama unavyoona leo Tanzania kuna kitu kinaitwa house party. Ukisikia house party maana yake ujue ni party ambazo zimeandaliwa, watu wanacheza uchi kwenye swimming pool, watu wanakopa uchi. Kwa hiyo mule kila mmoja anaingia na yupo uchi wa nyama. Na huko Ulaya vile vile zipo sherehe maalum zinaandaliwa za watu mashuhuri, wanakwenda mambo ya ajabu, na wakati mwingine wanafanya mambo ya kishetani.
Fanya mambo kama
Kwa hiyo watu yale mafaili yako wanakuwa video zako watu wanazo. Kwa hiyo siku kwa kuna jambo wakilitaka kwako, wakikwambia ulifanya, ukikataa, wanakwambia tunaweza kuachia hii faili yako ambayo pengine unaonekana upo uchi au vipo.
Kusema wanakutumia kuku
Kuku blackmail wanasema. Yaani ni moja ya njia wanatumia kuku blackmail, wanakuendesha Wanavyotaka wao, kwa sababu wana siri zako nyingi ambazo wapo nazo.
namna wanavyotaka wao.
Kwa hiyo ndio hizo inaitwa Epstein, mafaili maalum ambayo watu walikuwa wanakwenda, watu wengi mashuhuri wana mafaili yao. Unajua Mayahudi ni watu washenzi sana. Yaani wanaweza wakawa wanafanya kitu alafu baadaye kile kitu wanakiweka kwenye kumbukumbu zao, baadaye wanajua wewe tutakuja kukuendesha kwenye kitu cha aina fulani.
Sema hata Trump inawezekana kwenye hiyo alikuwepo.
So alikuwepo, yupo.
Ndio ameshindikizwa kupitia hizo sababu.
Kwa sababu washirika wake wengi wakina Don King, wakina nani ambao ni Wamarekani ambao walikuwa ni washirika wake wenzie wapo kwenye mafaili ya Epstein ya siku nyingi. Wapo. Sasa wao ndio walikuwa washirika wake na walikuwa marafiki zake. Kwa hiyo Wayahudi wanayo yale mafaili. Kwa hiyo wanaweza na wakiachia, maana yake ni kashfa. Na ikiwa ni kashfa, maana yake Trump anatakiwa aweze kuachia urais. Unajua kuna kashfa zikitokea, maana yake za kashfa za ngono, za nini, unyanyasaji wa kingono kwa watu wadogo, ile ni kashfa, kwa lazima uweze kuachia kitu cha urais. Kwa hiyo watu wanakutishia tu tuachie. Kwa hiyo bwana, la ingia pale, fanya kitu cha aina fulani. Kwa hiyo inabidi wewe uhamishe tu askari waingie wafanye, kwa sababu unajua hapa.
Sasa tumalizie katika nukta ambayo ni muhimu kwa wewe, unaionaje kwamba hata ile Trump mfano kufukuza wale viongozi wa juu inasemekana kafukuza wengi sana. Hii inaonyesha nini kwa Marekani? Kuna kitu gani hapa?
Kwanza wanaamini Trump anaamini kabisa kwamba kama kuna sabotage anafanyiwa. Ya Trump anachoamini kama kuna sabotage anafanyiwa. Yaani ndege zikipigwa, unajua F-15, F-35 ni ndege za gharama sana na ni ndege ambazo zina teknolojia hali ya juu sana. Lakini pia bezi kupigwa, umenifahamu vizuri eh? Askari kuuawa, askari kutekwa, Trump anaamini kuna sabotage inafanywa. Kwa hiyo unajua ikitokea sabotage ya aina fulani au mashaka aina fulani, huwezi kumuondoa askari wa kawaida, unaenda kumuondoa kiongozi, unaamini yule ndiye anafanya hii sabotage. Kwa sababu haiwezekani, kwa nini iwe hivi? Yaani Trump anaamini kwamba Marekani haiwezi kupigwa.
Hapo kuna kitu.
Kuna kitu. Kwa hiyo anaamini kwa anafanywa sabotage. Kwa hiyo ndio maana unaona anawafukuza wale wakuu wa vyombo vya usalama. Ya intelligence.
Ile haina athari baadaye labda kwa kufukuza wale.
Athari itakuwepo. Athari yake unajua itakuja vipi? Unajua katikati ya vita wanasema huwezi kumfukuza jenerali. Yaani katikati ya vita huwezi kumfukuza jenerali. Mkishaingia vitani jenerali huwa hafukuzi. Ukishamfukuza jenerali ukimweka mwingine, maanake unazalisha uasi mwingine huku pembeni. Yule ana ya. Kwa hiyo bado maanake wale unaowaondoa kwenye nafasi bado wataendelea kukusabotage katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo maana yake ili kuwaondoa ni athari pia anaendelea kuitengeneza Trump. Kwa sababu wale nao pia wana ushawishi ndani ya jeshi, ndani ya vyombo na nje vile vile. Kwa sababu tambua raia wa Marekani hawataki yale yanayoendelea. Kwa hiyo wale nao, kwa sababu wale wenzetu wa Marekani wana uhuru wa kuongea kwamba tumeshauri hivi, tumefanya hivi, hakuna hataki. Kwa hiyo nao wanaweza wakateza ushawishi mwingine. Kwa hiyo pia ni hatari Kwa Marekani pia.
Marekani. Sasa kwa sasa hivi unaiona wapi Marekani kwa baada ya vita hii?
Kwanza Marekani inakwenda kuyumba kiuchumi. Marekani inakwenda kuyumba kiuchumi kwa sababu mpaka sasa hivi dola imeshuka. Dola imeshuka, lakini Marekani inakwenda kuyumba kiuchumi, lakini pili inakwenda kupoteza ushawishi wake duniani. Kwanza inakwenda kuyumba kiuchumi, lakini pili inakwenda kupoteza ushawishi wake duniani. Inakwenda kupoteza ushawishi kwa sababu moja ya taifa ambalo lilikuwa lina influence kubwa duniani ni Marekani. Yaani ilikuwa ikienda kufanya jambo inaweza kumshawishi Mwingereza, inaweza kumshawishi Mfaransa, inaweza kumshawishi Mjerumani kufanya. Kwa hiyo sasa hivi anakwenda kupoteza ushawishi kwamba kiasi ambacho hata akiwa na jambo akitaka hawezi kupata support, sababu anakuwa amepoteza ushawishi kwamba kapigwa katika vita.
Ni mtu ambaye watu walikuwa wanamuogopa, anaonekana kumbe anaonekana hana kitu. Kwa hiyo anakwenda kupoteza ushawishi duniani. Ni jambo baya sana kwa Marekani, kitu ambacho Wamarekani maisha yao yote wanaamini wao wanataka kuwa mbele, naamini wao ni watu wa mbele duniani.
Tuseme tunaona Marekani inaenda kudidimia.
Inakwenda kudidimia, na ndio maana hata kiuchumi sasa hivi unajua threat mkubwa wa uchumi wa Marekani ni Mchina. Yeah, kwa hiyo Mchina anakwenda kunyanyuka kwa kiwango kwa teknolojia. Unajua hata kuna baadhi ya silaha katika vita ya Iran na naendelea, unajua Mchina anamsapoti Muiran. Yeah.
Lakini inakuwa ni
Kwa njia ya siri sana anamsapoti Muiran. Lakini baada ya vita hii kumalizika kiuchumi, Mchina anakwenda kunyanyuka kwa sababu mataifa mengi atakwenda kununua silaha kwa China. Na moja ya biashara yake kubwa Marekani inayopelekea uchumi wake kuwa mkubwa ni biashara ya silaha. Kwa hiyo mataifa mengi ataacha kwenda kununua silaha kwa sababu ataamini silaha zao ni useless, kumbe hamna kitu. Kwa sababu kwa mfano leo Saudia alikuwa ananunua silaha kwa Marekani. Iron Domes ya Saudia ni ya Marekani. Kwa mfano ukiangalia mkataba wa ununuzi wa silaha mwaka juzi kuamkia mwaka jana 2024 25, Saudia kanunua silaha kwa Marekani almost dola bilioni 200, ikiwa mifumo ya Iron Domes ya kuzuia makombora amenunua kwa Marekani. Lakini ajabu Mwirani kaingia kapiga kwenye bezi
Tuseme hapa kitu ambacho nilichojifunza kwamba kwa niaba ya mtazamaji, kumbe hata ile kuonyesha ule udhaifu ni wanaharibu biashara yao pia
kubwa sana. Ndio maana baada ya vita hii Marekani ataathirika sana kiuchumi, kwa sababu watu wengi watakuwa hawaendi tena kununua, kwa sababu wanaamini hana hiyo teknolojia. Kwa hiyo watu watakwenda Urusi, watu watakwenda China hivyo.
Mashallah, ya kuongea ni mengi.
Ni kweli.
Basi inshallah tukome hapa. Tutakutana katika halka nyingi na tusichoke bana.
Inshallah.
Mara nyingi
Karibuni sana, karibuni sana.
Naamini jamii na mambo mengi ya kujifunza na kutoka kwako.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Basi usisite ili tuweze kuelimisha jamii.
Inshallah.
Kutoka hapa tukome. Wassalamu.